Aya, EPL, English Premier League. Tuna jamaa wa Liverpool hapa na jamaa wa Man United hapa. Timu mbili zile hata haziendi kufika namba 3.
Ai, si ni mabingwa. Si hata hafai kutuongelea ama ni aje?
Si ndio?
Sasa tuko na vikombe sijui ngapi.
Man U wanafaitia kufika na kumaliza namba 5, si ndio?
Top 4.
4.
Si namba 5.
Hata wakimaliza number 5, unajua this time Champions League inaweza chukua sijui teams ngapi, more than 4.
Au
Oh.
mbona
Inaweza chukua more than 4. So sasa ukiwa number 1 to 6 bado uko na ka chance
Uko umeingia bado uko kwa supu.
na bado top
niseme Aston Villa wakibeba Europa hiyo itawafavor.
of which watabeba.
Wako top 4. Sawa, wanaweza beba, si
Aston Villa
Aston Villa inaweza beba.
huko watabeba, waachane na Premier League watabeba.
Aston Villa inaweza beba.
Mtaenda
Unaona hizi timu za England hizi.
ama Newcastle bebe
Hizi timu za England wazee udharau. Timu kama West Ham, Aston Villa. Nakumbuka ile time nini? Ile time hii team Burnley pia walikuwa form. Timu kama hizo unajua zinapenyaga kwa Europe hapo vibaya sana.
sana. Sasa hii Arsenal ikibeba
Alafu kwanza Aston Villa ni timu iko na history.
and team tena iko strong sahi.
Yeah, timu iko na history.
But although tumeona sasa hivi mfika mahali wameanza kusuasua. Juu ukiangalia sasa hii points difference na Manchester United sijui ni 3 points ama
Yeah. By the way, sahii Man U na Aston Villa ni point difference kidogo.
tatu, so ni 3 points from number 3 4, 4 to 5, 5 to 6.
Nasema sahii Arsenal ikidraw tena.
Ikidraw tu hivi ndovu tumedrop ndani ya matope.
Kuishi.
awale tumezoea.
But anyway, ase
But this, unaona this season. This season ni Arsenal, hawa si wadanganyi.
hiyo ndio kitu tulikuwa tunasema last year.
This season ni Arsenal.
Hiyo ndio kitu tulikuwa tunasema last year.
Tumesema sema hivyo sana.
This season kuna spirit imeshaongea.
Lakini ukionanga timu imefika point, ukionanga timu
Kuna tu spirit na feel. Ushaona kuna tu kitu na feeling ile hujai feel. I feel tu hapa hapa.
Steve, Steve, zimebaki game ngapi?
Baba, hii ni ball, unajua ball hutunga na feelings
Zimebaki game ngapi?
Bora jua.
hazipendi.
Bora jua feelings.
Arsenal wamebaki na 9 ama 10.
10, 10,
9 games.
9 games I think.
10.
Mimi ndio kitu naona.
Ni 10 msee.
The City ita slide.
Hizo ziko na 30 points. Sawa. Hizo 30 points bado ni mingi.
Unaona City ita slide.
Kuna watu hawajacheza game.
City ita slide.
City.
Sasa hii Arsenal iko mbele na game moja, si ndio?
But fix ya Arsenal tena kuna vile ni noma. Unajua hapa mbele wako na Chelsea, na Chelsea tunaona wanaweza hold kwa draw kabisa. Although sasa hivi hawana Cucurella, hawana Fofana, hawana nani Cole Palmer bado anasuasua.
Ah, watashinda hiyo game.
So sijui ni ile ana force move aende Manchester ama sijui ni shida gani imetokea hapo katikati. Like wewe sasa tuseme so wewe ukiangalia Arsenal shida ni gani kwa timu yake ya huyo jamaa Arteta?
Mi Arsenal kitu naona timu yenyewe sasa hii imeanza kuwa na pressure. Wako na ile situation ya a must win. Hii game lazima to win. Hii game lazima to win. Sasa unajua kuna hiyo pressure players wako nayo. Every time wanaenda kucheza wako na hii game lazima tutawin. So hiyo kitu inafanya players wengine wanaanza kushindwa concentrate, hiyo concentration
Wanakuwa na fatigue.
Na shida ingine
haikui. Hawako free.
hawa wasee wameendea vikombe nne. Na hiyo inakuanga risk. Inakuanga risk sana. Unaweza lose yote ama upate moja.
Zote amupate,
Ama upate moja.
amupate zote.
Lakini Arsenal imekuwa like tukianza hii season yenye tunaendelea, kulikuwa na research inaonyesha Arsenal squad A yake na B bado iko very much competitive, of which wanaweza cheza, tuseme hao watacheza champe, hao watakuja wacheze EPL
Ai.
Wacheze hii timu.
tena, mchange change hivyo players wakuwe sawa. Bado academy yao tena iko na players wanaweza onyeshana kitu fiti. But mi side yangu kitu naona inasumbua Arsenal sahi, vile umesema tu Steve, wako na hii fatigue na wako na hii uoga, wameogopa sana, hiyo pressure imewafinya.
Na kuna hiyo pressure.
But sasa shida ni after that pressure kuwafinya, coach wao yuko experience ku handle kitu kama hiyo. Juu hii ni squad yenye angekuwa tuseme ati Pep ndo ako hapo, buda ungetoa squad hiyo gap ingefunguka, hata mnaangalia hivi tayari hata angekuwa ashapewa hiyo kitu.
Hiyo gap ingekuwa ishafunguka. Hiyo gap ingekuwa ishafunguka mpaka wasee washa lose hope, wanapigania namba 2, 3, 4.
Bana.
Juu mi hata nikiangalia
1 imeenda.
Uliona Arsenal ukijaribu utoe Rice uweke hata Zubi hapo, hiyo game inakuwa ngumu. Wana struggle kupata maball. Sawa, wamezoea huyo Rice wao tu.
So wako kwa ile situation ya sasa wanaangalia player mmoja.
Ndio. Si unaona Saka akikosa game, wakiweka Madueke, wakilose wanagombana, mbona Saka hakuanza. Tafika
Alafu like unaona tena kuna shida ingine, kuna kitu nimeangalia na Arteta. Unajua like ukiangalia sasa tuseme vile Carrick anachezesha Manchester sasa, player mwenye ameonyesha kwa hii game time amepewa chance, ameonyesha anaweza cheza fit, anaweza saidia team. Next game anapanga chance. Like, but Arteta angalia kijana kama Eze. Huyu msee ni mzuri, hata sasa amewabeba hii game ya Tote. But utapata hata next game Eze hajaanzishwa, amewekwa chini.
bana.
Yaani huyu msee yeye anaendanga tu, yani tuseme anamkanga tu leo anaamua huyu msee mimi
So
Lakini unaona hii season ikiisha,
simwanzishi.
maybe kitu ina happen na Arteta ni hajaelewa hawa, ajui achezeshe nani saa ngapi wapi.
unaona hii
Hajakuwa na hiyo squad yake ile anajua hii squad.
season ikiisha, kaa Arsenal ijabeba kitu yoyote, maplayer wengi wataenda.
Yeah. Hii hata lose maplayer.
Nimeona, yeah,
Ile hii cup akilose anaenda ku lose squad kaa yote.
nimeona mahali Arteta anasema ati some players wanafaa kuwa serious na kama wajisikii kuchezea Arsenal, of which wanafaa wajitoe, but kuna kitu tunaangalia, Arteta mwenyewe ajui hii game situation,
Ni too early kusema kitu kaa hiyo.
nikiweka player fulani hapa atanisaidia. Like mimi hata kuna mahali na coach, so naangalianga huyu player ako na mbio, ni mzuri kwa dribbling. Sasa mimi kitu nitafanya, nitatafuta defender mwenye opposing player mwenye atamshika, ashike kabisa, akijaribu kudribble anaweza knock hata iende nje ikuwe throw ball, anaweza knock at least hata itakuwa professional foul, rather than unaona a hit kwa pressure hivi, but wewe umeshikilia tu, juu msee anacheza, kuna time ashainibamba vizuri, anacheza vizuri, acha nimweke acheze. Hiyo ndio kitu msee anajirudisha nyuma.
Sasa hii ukiangalia hizo forward ya Arsenal, hata Real hawezi fika msee. Waangalie ukitoa Martinelli kuna Trossard. Na si hawa si wako sawa. Hata Madueke hauko chini ako sawa. Shida sijui sasa ni striker hawana.
But
Hiyo pia ni pressure.
kuna mahali niliona mtu alisema Arsenal, Arteta ama kitu yote huko haina shida, but shida ni mafans wao. Mafans wao wanacheza ball kuliko timu yenyewe.
Fans hawachezi. Sasa unajua mafans wako na ile excitement, unaona? Wako na ile excitement that hey, hii season
Unajua wanaona wako na ile squad ka ile ya Pep yenye alikuwa nayo, lakini sasa yao iko chini.
mafans wa Arsenal wako na hiyo excitement, wanaona hii season yetu hii.
Sasa unaona striker mgani wanafaa wachezeshe saa hii? Unajua Champions League inataka msee ako na experience striker.
Juu unajua Arsenal
Si ya EPL unaweza angukia tu, funge tu mabao. Huko msee defender atakumark
unajua hawajapata squad ile squad ya Henry.
ama upate injury.
Hiyo squad ya Henry hairudi Arsenal, unaona? Ile squad ilifikanga Champions League final nikabeba League Invincible. Hajai ya squad yake hajai.
Lakini mi naona kama Havertz amerudi, Champe wakuwa akimchezesha.
But sasa unaona kuna shida na Arsenal. Unajua Arsenal kila time tunasema, oh, Arteta anacheza tiki-taka football. But buda, results mingi za Arsenal ni set pieces bana.
Yeah.
Hiyo ndio kitu ameitegemea most of the times kabisa. Last minute tunapata, oh, walifunga kwa kona. So kitu yenye tunaangalia Arteta kama anataka hii nini yake, ache ku over depend kwa hizi set piece. Anyway, tuseme anacheza tujudge ati game yake iko hivi. No, we are not judging, but hata fans wa Arsenal wengi nimeona kitu anasema, at least ukiangalia huyu msee hii tikitaka yake tunataka tuone end result. Acha ati yo twende hivi tupigishe mtu ikiwa kona ndo tupate chance ya kufunga. Tunataka kuona hizo ma through pass, Odegaard zile creativity sasa amelack.
Kwanza umse game kama hiyo ya Burnley wangeshinda.
Yeah.
Hiyo game wangedraw ni ya Tottenham. Game kama hiyo inaonyesha bado wako chini.
Ndio Tote
Wako chini.
Hata Wolves bana walidraw na Wolves hapo.
walichapa Tote. So
Hiyo ndio kuonyesha
hiyo draw ya Wolves ndio iliuma.
Hiyo ndo draw ingine hatari sana.
Hiyo draw ya Wolves hapo Arsenal walijiangusha.
But hata nilikuwa naona au players hawakuwa na ile kitu yenye bana, mi niliwatch hiyo game yote.
Hapo ile si game ya kudraw. Ile ni game. Mko 2-0 mbele bwana, alafu Arsenal wakomboa bao.
Alafu tena mnarudi mnakombolewa. Alafu last minute
ile nayo hawako wanatarajia.
Aba bao inakuja 90 plus.
90 plus bana.
Hawakuwa wanatarajia.
But hiyo kulikuwa na miscommunication kati ya keeper na Gabriel. So ilifika time nilikuwa na watch hiyo game, naangalia keeper ametoka badala ya kuitisha ball. Mostly keeper huwa ana advise shout kabisa, my ball, niacha ball. Hiyo ndo yangu, but yeye hata ukiangalia kuongea So Gabriel yeye anaenda anajaribu kutoa juu kazi yake obviously ni kudefend.
Yeah.
At least asaidie hapo, but kwenda hivi kipa akapunch na ikapata huyu kijana na ni debut yake, hata kama ni umewekewa kabola hapa, piga hapo ndani utakosa.
Ikapata ujamaa na ndani.
Ndani. Hiyo kitu iliwauma
Iliuma na ikafurahisha tena fans wengine.
Yeah.
Juu sasa ni Arsenal, adui ni Arsenal. Hiyo ndio kitu inasema.
bana.
Kuna memes ma timu zingine zinaombea Tote.
Bao wanachukua
Aliweka mkono anaibless kabisa.
Mkono.
Lakini pia Tote ni wanyonge masaa ingine.
But
Tote iliisha.
Tote imeisha sasa.
Tote iliisha.
Hadi walisign Simons.
So ebu predict top 3 yako.
Yangu kuangalia saa hii.
Top 4 itakuwa sawa.
Oh.
Top 4.
Top 4 mimi naangalia.
So Liverpool itaingia top 4.
Naangalia na top 4 yangu nikiangalia.
Juu sahi
Naona number 1 Man City obviously itachukua, number 2 Arsenal, number 3 Manchester itaingia hapo, alafu number 4 Liverpool. But Chelsea sababu imefanya sijai mention Chelsea kuna shida. Next ukiangalia fixture yao next, hawa sasa bwana wako na shida. Wanaenda next wanapatana na Arsenal, na Arsenal imeshawaoa.
Yeah.
Hiyo kitu tunajua anaweza draw ama apigwe. So atakuwa amerudi. Na Liverpool next akienda anaweza win ama atawin. So ataruka hapo.
Lakini
Aston Villa sahi wanasuasua.
msee sisi kuangalia saa hii
Na nimeona Aston Villa bado kuna mahali wako na Chelsea tena.
Oh.
So itakuja ilete kazi kabisa.
sisi kuangalia hiyo game kaa tuko na Chelsea, hiyo inaweza kuwa draw. Juu si bado tuko chini na kuna mainjury mingi mingi.
Kuna mainjury kadhaa.
Juu ikifika
Mi naona Arsenal ikibeba league. Naona City number 2. Alafu naona Man U ikipigania na Aston Villa hapa hivi vibaya sana.
Aston Villa. But Aston Villa wako na Chelsea mahali na niko sure Chelsea itawapiga.
Na Villa inaweza pull surprise Man U isipokuwa careful. As much as Man U mi hujua wakiamua kuwin game watawin.
Watawin.
Yeah. Hata kama ni one, hata kama hiyo one itapatikana 90 plus watawin hiyo game.
Lazima. Juu ukiangalia kuna
Alafu na yako yeye amesema
mimi nilipeana ya kwanza, wewe tunangoja hapo.
Ah, amepeana. Na amesema Arsenal nini City 1.
Man City. Mi yangu naona Villa wakipanda hapo City alafu Arsenal watatu.
Arsenal 2. Villa akipanda namba 1.
Alafu
Itakuwa table zingine zimetanga.
Umekuwa ambitious. Umekuwa ambitious sana.
hapa katikati hizi timu nyingine tatu, Chelsea, Liverpool na Man U.
Yeah.
Pia hapo kuna ngumu. Hapo acha tu tupe Manchester.
Unaona kuna shida hata ukisema Liverpool inaweza ruka ikuje ipite Man. Unajua sasa hata Manchester ikidraw next game, Liverpool ama Chelsea wa win bado hatawafikia.
Liverpool wako down.
Wako down.
Wako down sana.
Bado hata Chelsea bado wako down.
Lakini ukiangalia game
Ukiangalia Chelsea
Liverpool palimeelekea ni kama hata coach by the way, unajua Forest nilikuwa niko sure washapiga Liverpool.
walicheza na Forest, lakini kuna shida.
Ni Forest wanga Forest husumbua Liverpool, sijui kwa nini.
ni timu ingine stubborn kabisa, hata si
Never sense.
Lakini shida kuna kitu, kuna hii bao ya kwanza ya Mac Allister.
Liverpool peke yake.
Hiyo bao ilikuwa off, ilikuwa nini? Hiyo yenye alikuwa anatoa kampiga mgongo kaingia. Ama mjaona hiyo bao?
Score game.
Mnafaa muangalie hata saa hii.
Score hiyo game.
Juu ilipigwa cross
Bao ya Mac Allister.
ya kwanza wakakataa. Hii ya pili wakakubali. Hata ya pili walichunguza sana, ilikuwa sijui ni offside, wakakubali. Hiyo sasa ya kwanza hakuwa na makosa yoyote, lakini wakakataa.
Alafu tukitoka kwa hii Liverpool, nilikuwa na watch hiyo game ya Real Madrid na Benfica, Champions League first leg. So man, actually kuna shida mtu akienda kucelebrate.
Haikuwa hii.
Kuna shida mtu akienda kucelebrate. Vinicius alienda kucelebrate. Sasa like hata kama alipewa kadi, buda umefunga kwa hiyo half ya wase. Inafaa uende urudi tena kwa hiyo half yenu uende celebrate kwa fans wenu.
Bana.
But by the way, hapo as much as Mourinho alikuwa na nini anaingilia Vini, Vini alikuwa tu sawa, si una celebrate pale umefunga.
Vinicius. Juu obvious mkienda kwa afya yenu mcelebrate huko.
Si
Wanaweza restart player wafunge.
ground ni ground.
Ground ground.
Ground ni ground. Haifai kuwa ati sasa kucelebrate kwa opponents wanakuambia umenini vibaya.
Ati umenini ba. Sasa nikienda kudance kwa flag.
Alafu huyu player alimtusi anasema ati alikuwa anampraise.
Stupnia nama nani?
Ukipraise msee unafunga mdomo hivi.
Unafunika mdomo.
Kwa hiyo unajua ufunga mdomo juu unaona FIFA Federation wanga na wase expert wa lip sync.
Wanaweza ya lip
So wanaangalia mdomo yako, wanaweza tell ulisema nini.
reading. Ulikuwa umesema.
Kuna mapro hapo hivyo. Oh, hii ndio ilikuwa hiyo bao. Hii ndio alikata.
Bure. Think ni
Hii ndio alikata. Checked off dramatically.
Hiyo ni bao.
But hii alikuwa off already.
Si yeye alifunga bao.
Ni
Hiyo utaona. Unaona hiyo?
Si hii ilifaa ikuwe bao. Tiki bao.
Na kijana ataanza kumchezesha game.
Ilifaa ikuwe bao. Okay, sijui wao. Tutaiweka kwa screen watu waione. But anyway, hii story ya nani?
Bwana
But kitu
Ona hiyo story ya Vini hiyo.
bwana.
naweza kando. Kitu yenye naangalia
Hiyo story ya Vini hiyo. Mimi ni support Vini. Mtu anaweza celebrate bao anywhere.
About celebration hiyo iko correct. Na hakuenda na troll. Yeye alienda kwa flag ana dance.
Alienda tu celebrate.
Obvious African sisi tunapenda muziki. And mimi hata huwezi weka muziki hapa nisimame. Lazima kuna part ita move. Either kichwa ita move, kuna mguu itasonga ama nisimame nibambe.
Unajua sasa alikuwa na machungu that wamefungiwa kwao.
Kwa
Wamefungiwa kwao.
Hiyo ndio machungu alikuwa nayo.
Time wako unexpected.
Au anasema tu jamaa kumtusi, huyu jamaa alikuwa anampraise.
But anyway, Vinicius
Ukipraise msee unampana.
na ngoja, si wewe ni player.
huwezi funika mdomo.
Si pia wewe umecheza ball.
Mimi sijacheza ball lakini kidogo kidogo.
Si wewe unachezanga ball. Tena umefunga bao. Ushafunga bao. Si unajuanga already umetusiwa, lazima utaleta complaint.
Yeah.
Kama hujatusiwa si utaendelea kufanya kitu ulikuwa unafanya.
Uliwatch replay.
Si mimi niliona.
Huyu jamaa alifunga mdomo akamwambia kitu.
Alifunga mdomo akamwambia
Alimtusi. Hiyo nao ni kumtusi.
Na Vini kitu alifanya alikimbia kwa ref immediately.
kwa refa direct.
Na akaambia ref. Na ref akacommunicate huko nje. Unaona?
Ali cross.
Ball ikasimamishwa 10 minutes, ball ilikuwa imesimama hata ikuendelea.
But actually Vinicius kucelebrate mi sikuona shida na hiyo. But sasa kitu moja tu inaniboni moja. Unajua Vinicius ndo player mwenye yani kila time tu yeye ndo anakuanga racially abused. Most of the times tu ni yeye. Most actually yeye imechangia. Hata juzi nimeona Fofana amekuwa trolled about it. Amekuwa tena ameitwa monkey kwa platforms fulani after kupewa red card. So Vinicius tena kitu kingine ako nayo ni mdomo mingi.
Vini unajua yeye pia ni brag.
Anapenda kuongea sana.
Yeye ni msee wa kubrag.
Lazima uongee
Kuna Camavinga hapo. Buda, kuna Camavinga hapo. Yani Rudiger
Though kwa hii incident naye nilimsupport. Hii incident naye nilimsupport 100%.
kucelebrate ni anacelebrate.
Vini hakuwa na problem. Juu hiyo nini? Huyu msee ndiye alisonga tu karibu naye.
Akam
Kadu hivi na kaongea. Ukiongelea mtu vizuri, essence ya kufanya hivi ni gani?
bana.
Yeah. Which means alikuwa anafunika evidence, anajua vizuri kuna experts wa lip sync.
lips zangu zitakuwa red.
Yeah, kuna expert wa lip sync. Watajua nimesema nini. So akifunika mdomo hakuna evidence. Unaona?
Sasa hapa sijui wanataka sasa FIFA jezi zikuwe zimeanza kutengenezwa zikuwe na tu mic ndo tujue kitu players wanaongea ama.
Lakini
Kitu players wanasema.
bana.
Juu sasa kama hiyo ni kitu itaforce tena kitu ichange hapo.
Hiyo kitu hiyo badge fulani wanawekewanga hapa.
I think kunafaa kukuwa na rule about hii kufunika mdomo.
About kufunika ilikuwe bad.
Juu the moment unafunika mdomo ni kitu mbaya unasema.
Ni kitu mbaya obvious nasema. Ama kama si kufunika mdomo ni kitu mbaya.
Si unaonanga hata maplayer wengi wakifanyanga hivi.
Hiyo time wanacheza. Si huyo wa kwanza, ni wengi.
Hiyo ni kujipanguza, but hapa kulikuwa alikuwa anaongea.
But huyu alikuwa anaongea. Huyu alikuwa anaongea.
Huyo aliongea.
Alisema kitu.
But anyway, si hata huwa tushtuki ati tunaambiwa players wetu wanakuwa wanatusiwa nini. Sisi as long as we are better than some other people. Maybe unajua sometimes kuna mtu mwenye atakuhate tu juu anaona you are becoming better at everything.
Anaona tu
Ukiangalia juu
Lakini sio story, hiyo story ya bana.
Alafu sijui kwa nini au pick on African players.
Si angalia hata Balotelli.
unajua African players
Kwanza huyo ni fans.
Hata Balotelli pia vile ilikuwa.
Angalia. Huyu kwanza ndio walikuwa nasumbua hadi huyo jamaa anatoka kwa field.
sasa hii ni ngumu, but anyway kitu mimi inanibamba, niliona mahali mtu alisema say they keep on hating on us, tuko na kitu moja. Sasa hii tume overtake football, tushaanza ku overtake about it on that. Alafu kitu ingine tusha overturn tena. Wrestling tena bado tumeingia hapo, tumenini sana. Alafu kitu ingine tena ukikuja boxing bado tuko juu yao. So they wana hate tu on us since they can't beat us.
So inakuwa tu ni hiyo chuki wako nayo, hiyo chuki wako nayo tu.
Ni hiyo chuki tu. Chuki. But kitu moja wanasahau ni sisi hao wanatutegemea, si hatutegemei hao.
Yeah.
Unajua kuna time naangalianga ati mtu anasema amekuja Afrika kusaidia ati the poor. Mi hadi niko zile za kuna poor yote amekupigia simu kuja umsaidie.
Bana.
Kuja umhelp.
Hizi mashamba tuko nazo zote, uko sure tukiamua kusaidia kuinua hatuwezi
Mtu anatengeneza ndege amekishwa atoke majuu akuje.
akuja ati a visit at game park zetu sure.
Na sijaiona Mwafrika ako na hope sana, lazima akuwe na ndege ndiye endelee kaa wao.
Ni ile tu, yani ni ile tu sisi kuna division among us. But ikifika time sisi wenyewe tukiamua tuseme hao wakae kwao, si tukae kwetu.
Yeah.
Obvious tutakuwa juu. Ama rudisheni ndugu zetu wote tukae nao huko.
Afrika itakuwa juu.
Tuko na materials mingi, materials zote zote.
Juu hakuna kitu hatuna.
Talent iko huku mbaya sana.
Talent iko yote kabisa, tunaweza endelea kabisa.
Talent iko.
But ni ile tu sasa kuna ile tena kuna watu wetu tena wako huko. So inabidi hata tuende tuangalie hao wanakaaje huko. So
Sasa hivi ukiangalia hata timu ya France, ukiambia tu Afrika wako huko warudi tu kwao.
utaenda
Watacheza na nani?
Itakuwa depressed sana.
Watacheza na nani? Watacheza na nani?
What we make. So I think tumeexhaust hii topic. Yeah. But discussion imekuwa poa. Tunaweza meet tena tuongelee game next. Tuone tena tukimonitor vile Arsenal ina perform.
Na hii ligi yetu ya Kenya.
Hata
Alafu pia tutaongelea ligi ya Kenya.
nimeangalia kitu moja before tumalize hapo. Jana performance ya Senne Lammens, although alikuwa very doubted time alikuwa na join Manchester, ilikuwa top kabisa. But sasa kitu nimeangalia player of the week bana, sijamuona kwa hiyo list. Shida iko wapi?
Si ni wase vote.
Hey bana, hayuko kwa hiyo list bana, na hiyo performance ama walivote kabla hiyo game ichezwe.
Wase vote baba. Wase vote ukinikumbusha kuna huyu player wa Kenya alijoin Charlton. Unajua player huyu player amevotiwa player of the week mara ngapi?
Si change.
Mafans wa Kenya wamejaza page. Every time player of the week anavotiwa, anavote huo msee. Whether alikuwa na play or not. Unaona?
Hiyo inafaa iendelee hivyo.
Wase wa Kenya
Hiyo inafaa iendelee hivyo.
Piga tuko sawa.
wase wa Kenya wase wa Kenya wame invade page ya Charlton.
Hata niona sasa hii tumekimbia
Comments kaza ile day jamaa alijoin hiyo team. Followers waliongezeka tu na
Kiswahili yote
Watu wasikuwe tu na
siku moja.
inapanda tu once.
simu juu na app ya TikTok, aingiange tu
Eh,
Tunaangalia ati yo Facebook mmepost nini?
angalie angalie.
Celta Vigo imepost ati Alvin hayuko, unasikia oe, mbona Kibeta yuko kwa list?
eh,
Bana.
Alafu kitu fani about our admins.
eh,
Sasa hii imebidi wamelearn Kiswahili.
eh.
So post zao mingi wanaweka kwa Kiswahili, wanaweka Kiswahili.
Wanaweka na Kiswahili pia.
So ukiangalia game yote Alvin ameanza, lazima waseme wa Starboy. Kenyans tumeingia comment section. Wasikia huyo jamaa before acheze, mpeni ugali na mursik.
Kuna venye inachangiwa tu.
Na mpe mademu wawili leo.
So wase uvote hiyo player of the week. So na end up mse wa Kenya amekuwa player of the week kwa hiyo team.
Si FIFA inapatiananga, ni mafans tu. Mafans wanaangalia.
Wa Kenya ni wanao.
Kenya support, yani Kenya tukijua at least, but at least mi hata nimeanza kuona kitu moja hapa.
Eh,
Time yenye tuseme Ruto ameingia kwa kiti, at least nimeanza kuona na hiyo management ya nini ikachenjiwa,
Ya FKF
FKF ikachenjiwa. At least nimeanza kuona players wengi wameanza kutoka.
Saizi hata unaona mafans wa Kenya wengi wana travel kwenda kuwatch magame.
wameanza kuendea players.
Ya, nimeona hata Masagara na huyu kijana sijui wako Travel tena waende.
Si uliona
Ruto wako sponsored na President Ruto.
Lakini ile kitu haifai. Sasa tuseme huyo ndio fan tu, tuseme ako huku Kenya.
No. Anyway, si sio mentality.
Asema kazi wengi, but sasa kuna yule amejitolea, yule Die hard wale amejitolea, unaona?
Tunaangalia ule fan mwenye ako na influence sana. Na ule mwenye die hard kabisa. At least akili yake yote iko kwa ball. At least huyu msee akienda ukaone majuu vile iko, atakuja na zile ideas, anajua mazee Mr President bana.
Yeah. Tunafaa tufanye hivi, tufanye hivi.
Tunafaa nimeona kitu fulani fulani hivi. To invest hivi. Hii support yenye akiwa nayo akikuja tuseme ameenda ame identify, tuseme ameamua kuweka Shabana. Akiweka hizo jezi ya Man U hapo tena anatoa anavaa Shabana, anaweza tena kunini.
Wase
Obviously mtu kama mimi nitaona eish.
wanaanza kufollow Shabana nini.
Tunaanza kufollow, tunabidi tumeenda kufuatilia
Kwa hiyo nataka segment next tuongelee KPL na pia nataka tuongelee NSL na Div 1 na Div 2.
KPL. Hizi ligi za ya nimeona man, niko hata mimi niko na maswali mingi sana hapo.
NSL iko competitive na sahii Div 1 na Div 2. Niseme tu Div 1, hizi zone zote za Div 1 saizi iko competitive mbaya sana.
Juu hata mimi nimeona kitu moja. Nimeona like Kibra United kuna day wameenda kucheza sijui na timu gani. Man, hasa niliona alikuwa na balls kidogo sana, balls hata hazifiki 10. Alafu ground wanachezea ni matope tu tupu. At the end unapata ball imeshikwa, imeshildiwa na matope. Sijui hata wewe ukishoot utashoot matope ama ball.
Ama ball, yeah.
Ya tuko na tutapatana.
Tuko na challenges mingi na nini.
Ya tutapata
But nataka tuanze kuchambua ma grassroots football, ma players wale tuko nao.
Lakini hata president, unaona hata president, unaona hata
Na host AFCON bana next year.
next year bana, we need to be ready.
president, eh?
Na host AFCON tunataka tuanze ku
Unaona hata president mwenyewe hafai kukimbilia kutengeneza hizi mafield kubwa kubwa. Acha atengeneze hii stadi kidogo kidogo, hawa vijana waendelee kupiga training nazo. Hizi kubwa zitakuwa zina take time.
Tuna host AFCON, hizi stuff sasa tunafaa tuanze kuongelea.
But nimeona kitu moja, but anyway, kitu inafanya tu ya kitu inafanya president anajenga stadi kubwa ni hiyo AFCON.
Tuone vile grassroots inapanda nini. AFCON.
AFCON inakama. Alafu tena tunataka hizi nini, at least kuwe na events mingi zinajaza jaza kwa hizi stadi zetu. The moment hizi stadi kubwa zitakuwa zinatoa do, ndio itakupea chance ya kuja kutoa hizi zingine chini.
Hizi ndogo chini.
Jua hata Shabana nini hii Talanta. Talanta si nimeona kando yake wameweka sijui tena ka ground ingine ndogo.
Si kuna kagrao ka hapo kando.
Ka training tuseme.
Si hapo ndo pale nini? Si Black Stars imekuwa ikichezea hiyo grao iko kando.
Yeah. Hiyo ground iko kando hapo. So at least
Game zote za Black Stars za home wao wakichezea hapo hivyo.
ya juu nimeona sijui ni Narok kama Pokot ndo tena kuna study inataka kuwekwa.
In fact hii grao inafaa iishe. Oni hiyo grao ikishaisha, waweke tu katona.
At least
Waweke tu katona kadogo ya ku open ground au walete timu za mtaa. Hizi timu za Kibera hapa hivi. Si Kibera si ndio tuko karibu na Dago. Wa host hapo tona, ikiwa hata kama ni Kibera versus Dagoretti.
tufungue study.
Tufungue study.
Alafu tujibambe after that.
Si ndio?
Hiyo ndio kitu ya Kenya, tu launch study hivyo.
Wasianze kuletea timu kubwa kubwa za KPL. Wachukue timu ndogo ndogo hizi.
Ati timu inatufungulia study ni ama timu imetoka tuseme
Ati ni Gor Mahia na sijui nani.
Kwanza
Nigeria.
Hapana.
Hapana.
makumbusho ya Raila iko lini?
Stadi wafungue na timu Chapo.
Ngoja, iko lini?
Wa timu Chapo versus
Iko lini?
Buda, kwani njaa imekufinya aje?
ha?
Huyu unaanza kuuliza makumbusho ya Raila.
Wakumbusha
Sio kuuliza tu ni kusho.
wachana hiyo kwanza, wachana hiyo.
Sio nilikuwa nasema sijui analeta Arsenali. Ujali.
Ah, wachana Arsenal.
Ni ngumu buda.
Unaona nini?
Wacheze
Timu inafungua hiyo grao. Wachukua hata 6-2 hapa Lindi. 6-2 cheze na hii timu ya Dago inaitwangaje? FIFA Best. Si ndio? Timu tu zile za mtaa. Utaona vile grao itajaa.
Obvious lazima tu experience your thrill.
Grao itajaa.
Nakalia kwa kiti kama mse wa kwanza Kenya yote mse.
Amekuwa dabi ya Darajani Gogo na Black na Kibera United.
Wa kwanza kwa kiti.
Grao inaweza jaa.
mbaya.
Mbaya sana.
Juu kitu mimi at least kitu fiti wa Kenya tukiamua kufanya kitu tunafanya once.
Mbaya sana.
So hiyo ndio kitu inanibamba na Kenya. So ni data tu na simu yako usha, simu ndo everything right now.
Si sahii unajua hakuna ukabila. Sahii
Sasa sisi sasa watu tuko neutral tu, tunang'ang'ana sisi wote tunafanya.
ni wangwana. Tuko nchi moja.
Bombi wase wasikose kusubscribe.
Bana.
Discussions za balls na come. Naleta ma coaches na players hapa. This year nataka kuinua ball ya Kenya. Waambie, waambie.
So okay guys, I think next segment bado tutakuwa tumeanza kuhost players, Tapata player mmoja wa Kibra United, tapata macoach wa academy. So kuna wale wase wanapenda ball sana, na catch me live nikiinterview some of the players and the coaches. And please don't forget to subscribe.
Sub, sub, sub.
Kabisa hiyo, hata click your bell notification uko unapata time tumepost anything.
Subscribe.
And about our own social media handles tutasema mbeleni, but in the meantime kwa main channel tunaomba sana subscriptions zenu, and with you tutaenda mbali.
Kabisa. Yeah.
I think so.